Miradi mingi ya maji imekuwa ikitumia gharama kubwa sana, yaani engineering estimation inakuwa kubwa kuliko uhalisia. Kwa mfano, tuna mradi pale unaitwa Muze Group Sumbawanga vijijini, mradi wa vijiji 10 ambao umethaminiwa kwa ajili ya utekelezaji bilioni 6.7. Tukasema hapana, Wizara ya Maji na wataalamu si wababaishaji ambao wamesoma vyuoni na wana taaluma hiyo. Huwezi ukajiita wewe mhandisi wa maji ushindwe kutekeleza mradi hata wa milioni 300. Tukasema tunataka tuone mnatekeleza. Mradi ule wametekeleza, sasa hivi vijiji 10 wanapata huduma ya maji, mradi wa Muze Group ambao ulitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 6.7 wameutekeleza kwa bilioni 2 tu. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 3 sijui point ngapi zilitaka zingie mifukoni. Lakini ukienda zako Matamba Kinyika kule njo kule nani Makete, mradi wa bilioni 6 vijiji 7, lakini tumeukamilisha kwa bilioni 1.5. Hayo ndio mabadiliko ya wizara yetu ambayo tunataka twende. Sisi ndio dhamira yetu ya kuhakikisha tunakwenda mbali zaidi, na naamini Wizara ya Maji ukitaka iende mbali zaidi ni sawa na rojo la maharage. Ukitaka kulamba rojo la maharage lazima uwe na vidole vitano. Hivi kidole kimoja kikiumia rojo litamwagika. Kwa hiyo maendeleo ya sekta yetu ya maji lazima tukubali kushirikiana na wenzetu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweza kuisukuma ili gurudumu mbele. Tuone kama gari lilonasa kwenye matope. Ili lende lazima mkurugenzi wa haki kazi asukume, wenzetu wa asasi wote tusukume, katibu mkuu asukume, mheshimiwa mbunge asukume, na hata mimi waziri wa maji nisukume, mambo yatakwenda. Wizara ya Maji ilikuwa na changamoto kubwa ya muundo miaka ya nyuma. Utakuta hii ni wizara lakini wahandisi wako katika eneo lingine. Lakini hiyo changamoto iliibua mambo mengi sana. Moja, unakuta mradi kutokamilika kwa wakati, hakuna hatua zinazochukuliwa. Huyu anakuambia mimi nipo halmashauri, mimi sipo, siwajibiki wizara. Lakini achana na hilo, unakuta mradi mkubwa umejengwa lakini chanzo hakuna. Mradi unajengwa leo, waziri unauzindua, ukiondoka unaondoka na maji. Haya mambo haiwezekani. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo kwenye miradi ya maji ni swala zima la usimamizi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kipindi aliyopita na hata Mheshimiwa Rais wa sasa kwa maamuzi yao, kwa maana wahandisi wote ambao walikuwa chini ya halmashauri waje chini ya Wizara ya Maji. Na tukaenda mbali zaidi, na tuwashukuru waheshimiwa wabunge kuanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA, kwa maana hii ni wakala mahususi ambao utakuwa unawajibika kuhakikisha Watanzania waishio vijijini ambao kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji waweze kupata huduma ya maji. Na hii terminology ambayo nilikuja nayo ni miradi kichefuchefu. Tumesema leo kiongozi ukienda eneo fulani, kwa mfano Pangani ulikuwa mradi ule wa Kiguru Simba. Yaani ukienda tu lazima utaambiwa bwana Kiguru Simba. Au kwa mfano ukienda zako mradi wa Nyang'hwale kuna mradi ule unaitwa Nyantukuza. Ukienda zako Sumba, ukienda zako Shinyanga vijijini kuna mradi unaitwa Mwakitolio. Ukienda zako Geita pale Chato kuna mradi Malabupina. Kwa hiyo kila eneo kulikuwa kuna mradi yake. Kwa mfano Kondoa tuna mradi huu wapi wa nani huu? Mtomoko. Mradi tangu mwaka 1061 haujawahi kukamilika. Yaani kama mfupa basi, yani mfupa sugu, hata huyo ofisi mwenyewe ameshindwa kula. Kwa hiyo sisi tukasema haiwezekani, lazima tuchukue hatua na tujue tuna miradi mingapi ambayo hiyo kichefuchefu. Tumeainisha miradi ipo 177 yenye takriban bilioni 66, na mpaka sasa kwa mwaka mmoja tangu RUWASA ianzishwe miradi 85 tayari tumekwishaifyeka ili kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo eneo lingine ambalo tumeliona ni swala la usimamizi na uendeshaji wa miradi yetu ya maji. Kwa maana gani? Tunataka kabisa miradi yetu imilikishwe na wananchi na wawe sehemu ya usimamizi. Lakini ipo changamoto leo, zahanati ikikamilika wanakabidhiwa watu wa afya, kwa maana madaktari. Shule ikikamilika wanapewa walimu waweze kusimamia. Lakini miradi yetu ya maji ikikamilika anapewa tu mwananchi, wakati mwingine hata taaluma, hata bomba linapoharibika hana. Lakini leo mcheza ngoma maarufu ndio anakabidhiwa kwa sababu ni ana influence katika eneo. Lakini kiukweli kwenye usimamizi ni changamoto. Hatujakataa swala la CBOs ni jambo muhimu ili miradi ya maji iwe na umilikishi, lakini lazima tuboreshe. Kwa hiyo ndio maana katika sheria yetu tukasema lazima tuboreshe katika eneo hili la jumuiya ya watumiaji maji, lazima tumuongeze technician. Leo koki ikiharibika au pampu imefanyaje, anaweza kurekebisha kule kule katika eneo husika. Lakini la pili, tumweke mhasibu ili iwe rahisi kumkagua.
Leo ukimpa tu mtu hela akae nazo, unamwambia sheria kwamba aweke benki, lakini kiuhalisia wanagawana. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu, kesho anapewa mjumbe mwingine, mradi unakufa, mradi unaharibika kwa sababu tu hauna shilingi milioni 1 ya kurekebisha. Hatuwezi kwenda kwa mwenendo ule. Moja, maelekezo ambayo tumewapa wenzetu wa RUWASA, sisi Wizara ya Maji tuna chuo cha maji. Chuo cha maji kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuisaidia sekta ya maji kwa maana ya utafiti na hata wataalamu. Kwa hiyo swala la kulalamika sisi hatuna wataalamu hatuwezi kukubali. Leo hatuwezi kuona kijana wa Mkinga, kijana wa Pangani na maeneo mengine amemaliza anakaa maskani hana ajira, ilhali kuna miradi kibao watu wanachezea chezea tu fedha. Kwa hiyo tumetoa maelekezo waandike MOU na wamekushaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo vijana wale wote ambao wamesoma mambo yanayohusiana na maji waende vijijini wakasimamia miradi ya maji. Kuhusu swala la malipo, fedha zipo ambazo zinazochezewa, waende wakakubaliane na jamii husika ili mwisho wa siku waende kusimamia miradi. Na nawashukuru sana RUWASA, mmeshatoa tangazo na sasa hivi mpo katika mchakato wa kuanza sasa kuwatathmini hao watu ili mwisho wa siku waende wakaifanya hiyo kazi. Naamini hayo ndio atakuwa mapinduzi ya kweli katika Wizara ya Maji na katika RUWASA. Tunapoanzisha RUWASA si bla bla maneno. RUWASA maji bombani na zile changamoto zilizoainishwa kwenda kuzishughulikia, lakini watu wanatakiwa kushirikishwa kweli, si kijanja janja.